Mbaya inazaa ubaya ule ule kwa waliobeba roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 109 mstari wa 17 mpaka wa 20. Kama umepata sema amen. Wengine wamesema amen hawajapata. Mungu anawaona. Inasema hivi, naye alipenda kulaani nako kukampata. Umeona hiyo? Naye alipenda kulaani nako kukampata. Kwa hiyo Yesu analaani mtu mwingine, anafikiri yeye hatapata, kufuatana na sheria ya uzazi katika ulimwengu wa roho. Unachokipanda unavuna. Kwa hiyo walipenda kulaani nako kukawapata. Biblia inasema hivi, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Sitaki kubariki na baraka zinakuwa mbali na wewe. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamuingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo malipo ya washtaki wangu toka kwa Bwana, na ya hao wanaosingizia nafsi yangu mabaya. Daniel 6:24 inasema hivi, mfalme akaamuru. Hiyo ni baada ya Daniel kutoka kwenye tundu la simba. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Daniel, akawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakavunja mifupa yao vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipenda kulaani nako kukawapata. Daka vizuri hii. Okay. Walitaka Daniel aondolewe kazini, nako kukawapata, wakaondolewa wao kazini. Tunaenda sasa. Ukishajua Mungu anakupigania, huhitaji kupigana na watu wenye roho mbaya. Imarisha imani yako kwa Bwana, kwa sababu kuna haki ya mtumishi wake vita inapokuja. Imarisha imani yako, imarisha uhusiano wako kwa Bwana. Maandiko hayadanganyi, Mungu anasimamia neno lake. Walitamani kumuondoa kazini, sawa. Wakati wanahangaika namna hiyo, wameshangaa amerudi, na wao wakaondolewa. Sidhani kama Daniel alikuwa anaomba waondolewe, no, ila formula ya mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, walitaka Daniel afe, hakufa, wakafa wao. Na walikuwa wajanja sana, hawakutaka damu iende mikononi mwao, wanataka iende kwenye mikono ya simba. Na simba akasema hatuko, ugomvi mlionao huko ni wa kwenu. Kasome Biblia yako. Wakati mfalme anasema, Daniel, Mungu wako ameweza kukuokoa na hawa simba. Alafu Daniel akasema, mfalme uishi milele. Alafu akaeleza kikao cha kimahakama kilichofanyika kwenye tundu la simba, kwamba Mungu amekagua maisha yangu, amegundua sina kosa kwako na sina kosa kwake, na kwa sababu hiyo amenitumia malaika tukae nao hapa, tusubiri uje unichukue. Kwa hiyo mtu kama anakuchimbia shimo akitegemea utatumbukia, hutumbuki, atatumbukia yeye mwenyewe. Lakini wewe imarisha uhusiano wako na Mungu, usijaribu kuwaza kisasi, no. Wewe imarisha uhusiano wako na Mungu. Wacha Mungu awe shahidi upande wako ya kwamba huyu kwenye mfumo huu hayuko peke yake, niko pamoja naye, natembea pamoja naye. Ukiona anaongea, ninaongea pamoja naye ndani yake. Ukiona anaandika, na mimi naandika pale. Ukiona anatembea, ujue na mimi natembea. Ukiona amekaa kwenye ofisi, hayuko peke yake.
Tumeketi pamoja naye. Ukimwona kwenye kikao hayuko peke yake, niko pamoja naye. Ukimhoji maswali ujue ya kwamba unanihoji na mimi, na mimi nitakujibu pamoja naye. Herebosa karabashata.